Naweza nikasema kwamba tutegemee kazi mpya kutoka kwa Suu akiwa na Founder TZ. Kwa sababu gani naongea hivyo? Kupitia ukurasa rasmi wa Suu ameposti video ambayo yupo na Founder. Hapa ni nyumbani, wamekaa wanatulia, lakini wanarekodi, wanaingiza sauti. Ni Suu ndiye ambaye ana mic, wanaingiza sauti, lakini hawajaweka sauti ya kitu ambacho anakifanya, ila Suu ametumia wimbo wake wa Nitasimama ambao ulimshirikisha Mr Blue kama background kwenye video hii hapa. Sasa hii inaashiria labda kuna kazi yoyote ambayo wanaiandaa Suu pamoja na Founder TZ, na unaweza ukategemea kitu ambacho kitatoka hapa kikao ni kikali zaidi kutokana na vile ambavyo wote ni watu ambao wanafanya vizuri. Unajua Founder TZ ni mmoja kati ya wasanii wazuri, anaimba vizuri, ana melody kali. Kwa hiyo pia Suu ni moja kati ya wasanii ambao ladha ya muziki wake na ladha ya muziki ambayo Founder anaifanya, ukiviunganisha kwa pamoja unapata ni kitu ambacho ni kikubwa na kizuri zaidi ambacho kitapendwa na watu wengi, kwa sababu wanafanya muziki wenye ladha unaoendana, muziki wenye ladha fulani ambao mtu unatamani usikilize muda wote. Ngoma nyingi za Suu ukizisikiliza ni ngoma ambazo unatamani uzisikilize kwa kuzirudia. Kwa hiyo inakupa ile vibe ya kusema kwamba yes, huyu akifanya na huyu ngoma inakuwa ni ngoma kali. Ndicho hiki hapa. Sasa itakuwa ni vema kama wakifanya ngoma ya pamoja, kwa sababu wote ni wasanii wazuri, lakini itakuwa pia ni kitu ambacho mashabiki watapenda, kwa sababu wote ni wasanii wazuri, wote hao ni wasanii wa kizazi kipya. Suu bado ndo kwanza amekuja, anakuja vizuri, japokuwa ndio bado ameanza, lakini anakuja vizuri. Ni msanii wa kizazi kipya. Tukimwangalia Founder pia vile vile ni msanii wa kizazi kipya. Kwa hiyo ukiangalia wote hao ni watu ambao wanakuja kwa kasi ambayo ni kasi nzuri sana. Wakifanya kitu kwa pamoja kitakuwa ni kitu kikali. Dar es Salaam pamoja na Nitasimama vikikutana pamoja, naamini kwamba itakuwa ni kazi bora sana. Kama hiki ambacho ameposti Suu kwenye Instagram yake inaashiria kazi yoyote baina yao wawili, basi tutegemee kazi kubwa na bora, maana wote hawa ni wasanii ambao nawaamini na najua hawawezi wakafanya kazi ambayo sio bora. Kwa hiyo tutegemee jambo lolote kubwa kutoka kwao. Mimi ni Abdul The Monster na hii ni Masifa Entertainment. Nilikuwa kusanua tu kuhusiana na hili jambo ambalo nimekutana nalo huko mtandaoni, na mimi ni msanuaji wako. Usahau kusubscribe, like, comment, pia share na wana Masifa Entertainment Twin Sport kwa ajili yako.